Mtazamaji wa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta. Naamini kipindi hiki kinakupata salama popote unapotazama siku ya leo, usiku wa leo au muda wote unaotutazama katika kipindi hiki. Ni kukaribisha katika kipindi ambacho Mungu amekitumia kuyabariki maisha ya watu wengi, na leo ni zamu yako katika jina la Yesu Kristo. Naamini kipindi cha leo kinakwenda kukubariki. Tuko kwenye kipindi cha mfungo wa siku 40 na nimehusisha watazamaji wangu na nimeona Mungu akitenda kazi katika maisha ya wengi ambao wamekuwa wakikitazama kupitia Upendo Television na hata katika mitandao yetu ya kijamii. Nikukaribisha leo kwa kukuonyesha yale ambayo Bwana anawatendea watazamaji wetu hata kupitia huu mfungo, hata wakiwa mbali, lakini Mungu hajui umbali. Nguvu za Mungu hajui umbali, zinawafikia, na Mungu anayetenda kwetu anawatendea pia watazamaji wetu. Nikushirikishe leo shuhuda za watazamaji wetu, yale ambayo Bwana ameyatenda katika maisha yao. Anasema, Bwana asifiwe baba mchungaji, ninamshukuru Mungu sana kupitia huu mfungo nimefunguliwa. Kuna ndoto niliota tarehe 2 mwezi wa 7 nilivyokutumia ulinibariki, na tarehe 3 mwezi wa 7 niliota tena. Hiki ni kipindi cha mfungo tena. Kuna mahali nimekaa kajiona kwenye ndoto, kuna mahali nimekaa, akaja mtu mmoja amebeba mfuko wa rambo, akaniambia chukua vitu vyako. Baada ya kuchukua, ndani ya mfuko kulikuwa na gauni langu, kanga yangu, vitambaa vya kwenye siku za zamani. Ni siku wanawake wanafahamu ninachosema, siku za zamani sana. Nilishtuka kwa muda mrefu. Baada ya siku 4 nimenunua kiwanja kikubwa na nimefanya kazi miaka 16 sina nyumba. Kila siku namuomba Mungu. Ubarikiwe baba mchungaji wa maono ya mfungo wa siku 40. Huyu ni mtazamaji wangu ambaye alijiingiza katika mfungo huu na Mungu amemtendea. Kumbuka kwa miaka 16 amefanya kazi bila mafanikio, lakini baada ya kuiona ile ndoto akirejeshewa vitu vyake. Baada hiyo ndoto ilichukua siku 3 tu akanunua kiwanja na sasa na mchakato wa kujenga nyumba yake. Ushuhuda unaofuata ni wa kwako katika jina la Yesu. Wewe uliyeporwa, wewe uliyenyang'anywa, uliyeibiwa vitu, aidha kwa ndoto au waziwazi, ninakutabiria vya kwako kurejea katika jina la Yesu. Ushuhuda mwingine ni ushuhuda wa uponyaji. Anasema, Bwana asifiwe mchungaji, ninamshukuru Mungu kwani Jumamosi iliyopita nilikuwa naumwa kichwa, na ulipokuwa unaomba ukasema wewe unayeuma kichwa na uwe mzima. Nilipona saa hiyo hiyo, mpaka leo mimi ni mzima. Wewe unayeumwa na unanitazama, aliyetenda kwa huyu ndugu atende kwako katika jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wa mwisho anasema, ninamshukuru Mungu kwa ukombozi kupitia mfungo huu wa siku 40. Nilikuwa mlevi wa mitandao ya kijamii kiasi kwamba naweza hata kukesha TikTok na Instagram, ila kusema niombe tu dakika 3 ni nyingi, najikuta nimepitiwa na usingizi. Nilikuwa nashangaa watu wakiomba, najiuliza kwani hao, anasema kwani hao wanaomba nini? Baada ya kuamua kuingia kwenye mfungo na kuahirisha safari, nilijikuta kuna kitu kimezaliwa ndani yangu. Nimekuwa mtu wa kupenda kurudi kusikiliza mafundisho YouTube, kiasi kwamba hata nikitoka ibadani natamani nifike nyumbani haraka nisikilize tena mafundisho. Hamu ya kuangalia vitu visivyo vya maana kwenye mitandao imeisha. Kwa sasa ni mafundisho na nyimbo za gospel tu ndio unakutana nazo kwa simu yangu. Nimejikuta napenda kuomba. Kwa sasa naweza kuamka usiku kuomba kwa muda mrefu bila kusinzia. Mungu amenifungua kutoka kwenye addiction ya mitandao ya kijamii. Namshukuru Mungu sana kwa ukombozi. Haya Ni matendo ya Bwana machache kwa yale ambayo Mungu ameyatenda katika maisha ya watazamaji wetu. Ninaamini ya kwamba ni zamu yako kupokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wangu siku ya leo, ninazungumzia nguvu ya matarajio, the power of expectation. Nguvu ya matarajio. Tunaelekea katika hitimisho ya maombi ya siku 40. Na najua baadhi ya watazamaji wetu wamekuwa katika maombi, na hata tu watazamaji wangu, hata kama haujakuwa katika maombi, lakini umekuwa mdau na mfuatiliaji wa karibu wa kipindi cha Redeemers Hour. Ninamwamini Mungu kwa ajili ya Mungu kutenda yasiyo ya kawaida katika maisha ya kila mtazamaji, especially katika hitimisho ya usiku wa kutoka na kuingia tarehe 24 katika jina la Yesu. Taka niombe na kisha nilete neno hili la uzima. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya miujiza, matendo yako ya ajabu katika maisha ya watazamaji wangu. Ninakushukuru Mtakatifu kwa neno lako la uzima. Umekuwa mwaminifu kulitazama neno lako na kulitimiza katika maisha ya watazamaji wetu. Tena leo macho yetu yanatuelekea. Baba, livuvie neno lako linapokuja kwa nguvu kwa ajili ya kuwaponya watu wako na kuwatoa katika maangamizo yao. Jina lako litukuzwe na ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe katika kipindi hiki kama ilivyo mbinguni, katika jina la Yesu. Amen. Power of expectation, nguvu ya matarajio. Kwa nini watu wengi wanaomba bila majibu? Ni kwa sababu hawana matarajio. Matarajio, kama mtu mmoja alivyosema, ndiyo mama wa madhihirisho. Usichokitarajia hakiwezi kudhihirishwa. Wengi wanaingia katika maombi bila matarajio. Ni kama mama anayekwenda labor room lakini hana ujauzito au siku zake hazijafika. Haiwezekani, kwa sababu inachukua mama anayetarajia na siku zake zimefika kuingia labor room na arudi na muujiza wake. Wengi wamekosa kutendewa na Bwana kwa sababu hawajajua kanuni ya utendaji wa Mungu. Moja ya njia ya kudhihirisha imani yako kwa Mungu ni kutarajia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 ule mstari wa 18, maandiko anasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Yaani, tunapotarajia tunaunganisha imani na matendo. Maana madhihirisho ni matokeo ya imani na matendo. Tunaposema matendo ni posture, ni mkao wa kutarajia kila ambacho umemwamini Mungu. Na wengi wanaomba lakini wamekosa mkao wa matarajio, na ndio maana Biblia inasema nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Njia ya kudhihirisha imani yako ni kwa njia ya matendo. Nitakuonyesha zaidi mbele. Anasema kwenye Yakobo hiyo ule mstari wa 20 anasema hivi, anasema lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Kinachoipa imani yako uzima ni matendo yanayofuata imani. Wewe nionyeshe mtu aliye na imani, nitakuonyesha matendo. Matendo ndiyo yanadhihirisha kwamba mtu anaamini. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma ule mstari wa 26 anasema, maana kama vile mwili pasipo roho imekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Yaani roho ya imani ni matendo, yaani matarajio. Ninapozungumzia matarajio, ni matendo unayoyafanya Kuonyesha kwamba unaamini alichosema Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Warumi sura ya 4 mstari wa 17. Nenda pamoja nami, maana najua kupitia ibada hii, kupitia kipindi hiki, wengi wanakwenda kufunguliwa na kufurahia majibu katika maombi yao. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Ni Mungu anasema na Ibrahimu mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwa kana kwamba yamekuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapozungumzia matarajio tunamaanisha nini? Ni wakati unadhihirisha muujiza kabla ya muujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Unadhihirisha muujiza kabla ya muujiza. Na huyu ni Mungu anaongea ya kwamba ayatajaye yale yasiyokuwa kana kwamba yamekuwa. Alimuita Ibrahimu baba kabla Ibrahimu hajawa baba, na hatimaye Ibrahimu akawa baba. Alimuita Sara kabla hajawa, na hatimaye akawa. Mungu ayatajaye yale yasiyokuwa kana kwamba yamekuwa, hata yakawa. Jina la Bwana libarikiwe. Matarajio ndiyo mama wa madhihirisho. Mithali 23 mstari wa 18, tunapokwenda katika safari hii ya kuinua matarajio yako, anasema maana bila shaka iko thawabu, maana tumaini lake halitabatilika. Yaani matarajio yake hayatabadilika. Unachokitarajia hakiwezi kubatilika. Nitakuonyesha mifano kama miwili ya kukuonyesha nguvu ya matarajio. Katika kitabu cha Marko sura ya 5 tunaonyeshwa mama mmoja katika mstari wa 25 aliyekuwa na tatizo la kutokwa na damu kwa miaka 12. Maandiko yanasema mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa miaka 12. Mstari unaofuata anasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, aligharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kisimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari unaofuata, aliposikia habari za Yesu alipita kati ya mkutano nyuma, akaligusa vazi lake. Lakini kabla hajaligusa, mstari unaofuata anasema maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni matarajio. Alisema kabla hajakutana na Yesu, baada ya kusikia habari zake, baada ya kulisikia neno lake, alisema moyoni, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. So kulikuwa na madhihirisho, demonstration ya kila ambacho alikuwa anakitarajia kabla hajafanya kila alichokutarajia. Alisema nitayagusa. Naamini aliona hiyo picha akigusa vazi la Yesu akipona. Kabla hajagusa tayari aliona muujiza wake kabla haujatendeka. Nao nisikilize, wanaotendewa miujiza wanajua kabla hawajatendewa. Na imani ni imani na macho, ina macho ya kuona kila ambacho Mungu anakwenda kufanya. Kabla huyu mama hajatendewa, aliuona muujiza, akarelate na muujiza, akashirikiana na muujiza kabla muujiza haujatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Nao tulikaa muda bila kupata watoto. Then nakumbuka siku moja mke wangu nikamwagiza aende anunue nguo ya watoto. Akaenda kununua nguo ya watoto, akaiweka chumbani. So kila mara tulikuwa tunaona ile nguo na tunaweta watoto wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunavyoongea tayari Mungu ametubariki na uzao wa watoto wa kike na wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu kabla hawajaja tulianza kuwaona na kuwaita, ayatajaye kama yale yasiyokuwa kana kwamba yalikuwa. Na huyu mama alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mstari unaofuata anasema mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona ule msiba. Yaani kabla ule muujiza haujatokea tayari Huyu mama aliona ule muujiza alipokuwa anasikiliza habari za Yesu, akasema moyoni, kama amewaponya wengine na mimi nami anakwenda kuniponya. Nakumbuka siku moja nilitembelea familia fulani, then palikuwa na binti kwenye hiyo familia aliyekuwa na tatizo. Kila inapofikia wakati wake wa mzunguko, kama inavyokuwa katika wanawake, huwa akipata shida mpaka alazwe. Na siku hiyo nilipofika kwao akafanya kitu. Nilipofika kwao akasema, namwamini huyu mtumishi wa Bwana, naamini ameibeba neema. Na mahali ambapo nilikaa tukiongea kwenye familia, nikamaliza huduma pale, then nikainuka kuondoka, yule binti akarudi kwenye kile kiti nilichokuwa nimekalia. Akasema, ninaamini ya kwamba neema ya huyu mtumishi wa Bwana ipo hapo mahali alipokalia. Akakaa pale akasema, Bwana, tatizo langu hili la kuteswa katika siku zangu liishe leo kwa neema iliyo juu ya mtumishi wa Bwana. Na unisikilize, mpaka leo lile pepo lilirudi lilikotoka. Kwa nini? Mungu alimtendea kwa sababu alitarajia. Inachukua matarajio Mungu kudhihirisha. Kuna watu wengi ambao wameomba bila matarajio. Mtu anayetarajia ana mkao, na hauwezi kumwona mama ana mjamzito na ni mjamzito na anatembea ameinama mbele. Huyo sio mjamzito. Kuna vile wanakaa wakati ni mjamzito. Kuna mkao, mtu wa Mungu. Wewe umenunua kiwanja, unamwamini Mungu kwanza kujenga nyumba. Na unisikilize, matarajio yanasemaje? Sio lazima upate hela zote, hata hela za mchanga tu zinatosha kudhihirisha matarajio yako ya Mungu kutenda. Nimegundua kwamba mpaka Mungu ameona hatua yako ya kuamini alichosema, hauko tayari kwa muujiza. Mungu anasukumwa na lile tendo tunalolifanya baada ya kusikia au kuamini. Ile hatua tunayoijua ichukua kwa kuamini neno lake inaitwa matarajio. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia katika kipindi hiki cha mfungo wa siku 40. Najua Mungu amesikia maombi na tunamwamini Bwana katika usiku ule wa tarehe 24 Ijumaa utakuwa usiku wa kupokea, utakuwa usiku wa kufunguliwa. Nimeuita usiku wa kutoka na kuingia kama alivyoniongoza Bwana. Yaani utatoka na kuingia, utatoka kwenye umaskini na utaingia katika utajiri. Kuna watu wametoka kwenye umaskini lakini wamechelewa kuingia kama wana wa Israeli. Lakini namwamini Bwana ya kwamba usiku huo wengi watatoka na kuingia. Tunamwamini Bwana hata walio katika mahospitalini, Bwana atawahudumia wakiwa kule kule. Walio vijijini, mahali ambapo hakuna mtu anajua, hata huko Tanzania, ninakutangazia kupitia Upendo Television, Mungu anaingia nyumbani kwako. Unachohitaji mpendwa ni kuwa na matarajio. Tarajia ya kwamba muhula wa wewe kukaa kwenye vifungo hatimaye unafika mwisho. Na mwamini Bwana katika mkesha huo wa hitimisho ya siku 40, maombi mengi yameombwa na Mungu atakuwa akiachilia uponyaji, atakuwa akiachilia ukombozi. Umesikia tu kwa dakika chache ambazo ninazungumza hapa kwenye kipindi cha nusu saa, miujiza ambayo Bwana anatenda katika maisha ya watazamaji wetu. Na mwamini Bwana kupitia usiku huo wa kutoka na kuingia, wengi wanakwenda kufunguliwa, maana tutakuwa live and direct kupitia Upendo Television. Na mwamini Bwana, mtu wa Mungu, ya kwamba haijalishi mlima ulio mbele yako utakwenda kuwa tambarare. Unachohitaji mpendwa ni kutarajia. Wewe ambaye umekuwa ukiomba kwa muda mrefu bila majibu katika maombi yako, siri ndio hii, tarajia. Matarajio ndiyo mama ya madhihirisho. Yule mama aliyekuwa akitokwa na damu, wakati anatokwa na damu, angali anaendelea na msiba wake, lakini anasema moyoni, anasema moyoni. Nimeshuhudia miujiza katika maisha ya watu wengi, lakini nimegundua kitu kimoja, ya kwamba kila anayetendewa muujiza anakuwa tayari na preamble ya ule muujiza, anakuwa ameuona kabla haujatokea. Namwamini Bwana pamoja na wewe ya kwamba tarehe 24, namwamini Bwana, waliokaa kwenye magereza kwa miaka mingi lazima watoke. Waliokaa kwenye magonjwa kwa miaka mingi lazima watoke. Waliokaa kwenye umaskini kwa miaka mingi lazima watoke. Waliokaa katika hali ya kukosa watoto kwa miaka mingi lazima watoke na waingie katika uzazi wao katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize, ufunguo wa miujiza ni matarajio. Haleluya! Anasema matarajio ya mwenye haki hayatakataliwa mbali. Ninakuombea leo wewe unayeachilia matarajio yako, hata tunapoelekea katika hitimisho ya maombi haya, haijalishi ukubwa wa unachotarajia. Na unisikilize, Mungu anafanya kulingana na saizi yake, hafanyi kulingana na changamoto unazopitia. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili na hakuna jambo ambalo hawezi kulifanya. Na unisikilize, mama mmoja ananitazama hapa ambaye alikuwa hawezi kutembea kwa miaka 10, wakati nahubiri and then akapokea yale maneno, nikasema inuka utembee. Wakati nasema inuka utembee, akajiona anainuka anatembea, na saa hiyo hiyo akainuka akaanza kutembea, na leo anashuhudia Bwana amemsaidia kuendelea kutembea. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini mtu wa Mungu ya kwamba hakuna jambo asiloliweza huyu Mungu. Mungu wetu yuko hai, hajafa, yuko hai milele hata milele, na angali anatenda miujiza. Biblia inatuambia katika Warumi, inapomaliza Warumi sura ya 4 ule mstari wa 19, Biblia inatuambia hivi, Warumi 4 anasema yeye asiyokuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo ya Sara. Mstari unaofuata anasema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu, anasema kwa imani, akimtukuza Mungu. Mstari unaofuata anasema huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi, na hatimaye Mungu akamtimizia yale aliyoahidi. Alimtukuza Bwana. Unamtukuza Bwana kana kwamba tayari imetendeka hata kabla haijatendeka. Hatimaye Mungu anatenda kila alichokisema. Mungu alimfanya kuwa baba wa mataifa. Kwa nini? Alitarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Katika jina la Yesu ninakuombea ndugu mtazamaji, tunapoelekea tarehe 24, kilele cha maombi haya, oh, mwamini Bwana. Madhabahu ya siku 40 hayawezi kufanya mambo madogo, maana katika ulimwengu wa roho ni madhabahu yanayolipa gharama ndiyo yanayotawala. Ninamwamini Bwana ya kwamba gharama waliolipa, tuliolipa kwa siku 40 katika kujinyima na kujizuia, ninamwamini Bwana yataleta majibu katika maisha yako, katika maswali yaliyoshindikana katika maisha yako, katika jina la Yesu. Ninapomaliza kipindi hiki siku ya leo, nataka nikuombee wewe ambaye bado haujaokoka. Haujaokoka ndugu, Yesu anakuita leo. Yesu anakupenda. Nisikilize ndugu mtazamaji, alikufa kwa sababu yako, aliuawa kwa sababu yako, ili wewe ukaweze kupata uzima wa milele kwa njia ya mauti yake. Amekusamehe tayari hata kabla hujatubu. Anachohitaji kwako leo ni wewe umpokee tu, useme ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako. Italeta uzima wa milele, itakupa amani ambayo fedha na maisha haya hayawezi kukupa. Rudia nyuma yangu sasa unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Kwa jina la Yesu, amen. Nataka ujue kwa hiyo sala fupi tayari umeokoka. Kwa moyo mtu huamini, kwa kinywa hukiri na kisha kupata wokovu. Kama umemwamini Yesu leo, nataka ujue umesamehewa dhambi zako. Na ninaomba neema hii iliyokuokoa ikutunze hadi kuja kwa Yesu Kristo katika jina la Yesu. Please tafuta mchungaji, wako wengi, tafuta kanisa zuri, jiungamanishe nalo ili ukalelewe, maana umezaliwa kama mtoto mdogo katika mambo ya Mungu. So tafuta mchungaji atakayekulea. Kama uko hapa Dar es Salaam, kanisa liko Redeemers Assembly Church Mission hapa Kimara Michungwani. Tafuta anwani hilo kanisa, utafika. Mungu atakusaidia, utalelewa wewe uliokoka usiku wa leo katika jina la Yesu. Na tunapomaliza, mtu wa Mungu, kumbuka ni majira yetu ya kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na unisikilize, nimekuwa nikifanya hiki na Mungu anatenda miujiza katika maisha ya wengi. Kabla sijamwombea mgonjwa yote, ndugu mtazamaji, nataka uniandikie kwenye hiyo namba WhatsApp au SMS. Niandikie tena, Bwana nikumbuke katika majira haya. Bwana nikumbuke katika majira haya. Lile neno litakuwa muunganiko wako na madhabahu haya. Niandikie kwenye SMS ama WhatsApp, Bwana nikumbuke kwenye majira haya. Na unapoandika hilo neno, nataka utarajie Bwana kukumbuka. Wengi baada ya kuandika huo ujumbe umefungwa, utapokea kufunguliwa. Wengi unaumwa, ukiandika huo ujumbe tarajia uponyaji. Ni point of contact ya muujiza wako. Bwana akukumbuke katika jina la Yesu. Tunahitimisha. Kama una sadaka, Bwana amekugusa kwa namna moja nyingine, ungependa kuachilia sadaka yako kwa ajili ya kipindi hiki, please, ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Mungu aipokee hiyo sadaka, aitumie kufungua milango yako ya uchumi katika jina la Yesu. Ninaibariki sadaka yako na ninatangaza baraka, baraka, baraka katika jina la Yesu. Wewe uliye katika uhitaji, kupitia hiyo sadaka, acha milango yako ya uchumi ikafunguliwe upya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea mgonjwa anayenitazama leo. Oh, haleluya! Nguvu za Bwana zianze kutembea kwa kila mgonjwa anayenitazama. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Naongea na mama ambaye tumbo lako limefura, limevimba, ni kama maji yamekujaa. Nao nisikilize, pokea uponyaji kabla asubuhi ya leo. Kabla asubuhi ya leo, ninaona muujiza tayari, lile tumbo linarejea katika hali yake ya uzima katika jina la Yesu. Ninamwombea mtu ambaye ana tatizo na jicho lake la kulia, nao pokea uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uono wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaongea na baba unayeteseka na tatizo la figo kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, hata umeanza dialysis. Ninakuombea leo, Mungu mtende miujiza, akutembelee leo, akupe figo mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haraboshi na mahadaya. Ninaiombea hii familia imeteswa na uchawi, umezungukwa kila upande, ni kama mazingirwa, hakuna mtu wa kuinua kichwa. Pokea ukombozi wenu leo katika jina la Yesu. Navunja hiyo nira juu ya maisha yenu, ninawafungua leo katika jina la Yesu. Pokea ukombozi, acha jua la haki liwaangazie leo katika jina la Yesu. Mungu awabariki, awatende mema katika jina la Yesu. Amen, amen. Namba za sadaka ndio hizo hapo. Achilia sadaka yako na Mungu akubariki. Kumbuka tarehe 24 tutakuwa live Upendo Television kuanzia saa 4 mpaka saa 7 tukiomba na kuachilia neno la uzima. Tunamwamini Bwana kwa hitimisho hilo, Mungu kuachilia miujiza isiyo ya kawaida, na muujiza wako hautakosekana katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Hadi wiki ijayo, ni mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta nikikuletea Redeemers Hour kutoka hapa Redeemers Assembly Church Mission, Kimara Michungwani. Yesu ni Bwana. Amen.